Kwa kikosi hiki kipindi cha kwanza tu Taifa Stars anaongoza chuma moja au chuma mbili, na kama wataongeza hali ya kupambana basi pointi tatu zitakuwa kwao. Moja, Aishi Manula, golikipa mwenye uwezo na uzoefu mkubwa, mechi iliyopita saves tatu, no doubt huyu ni Tanzania 1. Namba 4 na namba 5 Jobu na Baka, hawa ni mabeki wawili wenye uzoefu mkubwa, ni wanafainali wa kombe la shirikisho lililopita, no doubt na uwezo wao.
Namba 3 na namba 2, namba 3 takaa Shabalala Zimbwe, namba 2 hapa ningependekeza akae Mnoge kwa sababu ni beki ambaye anajiamini, anaweza akapandisha timu na akashusha. Namba watu wa viungo sasa, viungo pale utamkuta anabidi acheze Sospeter Bajana na Zamel. Kwa nini Mzamil? Hawa ni viungo punda, hawa wana driving force ya hali ya juu. Hawa ni wachezaji ambao wana work rate, wanaweza kukupa work rate kubwa katika dakika zote za mchezo. Tukija kwenye watatu wa juu wale Kibu Dennis, Faisal na Msuva. Unaona, tukizungumzia Faisal ni kiungo akicheza kama namba 10 side 10, ni mnyumbulifu afu ana work rate nzuri. Afu Faisal anaweza akacheza zile namba zote za pale viungo. Kwa timu ikiwa haina mpira pia anaweza kawa na msaada mkubwa sana. Kibu pia hivyo hivyo, timu ikiwa haina mpira wote watakuwa wanashuka kwenye kukaba. Sawa, Msuva yeye atakuwa anabakia juu akiwa akicheza na fuadi wake ambayo ni Samata. Kwa katika mfumo huu wa 4-2-3-1 Samata anakaa kama fuadi pale juu. Umeona atakuwa anashuka na Msuva akina washuki dipu kipindi timu haina mpira, ili wao kazi yao itakuwa ni kufanya kama counter attack fulani katika transition. Lakini hawa viungo walio kwa kati hawa watakuwa na kazi kubwa sana katika kuhakikisha timu inakuwa katika ulinzi inakuwa vizuri, afu na katika kushambulia inakuwa pa vizuri. Hicho hapo hicho kipindi cha kwanza tu Zambia tushampiga yani, na Tanzania itakuwa inaongoza yani kikosi hicho hapo chapu tu tunamdondosha Zambia. Umeona chap chap, ndio kikosi ambacho mimi nahisi yani mapema tu, yani kama wachezaji watakuwa na work rate kubwa mapema sana tunamuondoa Mzambia na tunachukua pointi 3. Kama ni mara yako ya kwanza unafika kwenye channel hii, usisite kusubscribe, ukalike, ukashare katika kukuza channel hii. Nitakushukuru sana. Ushare na marafiki zako wapate kuona video hii, comment michango yako hapo, tuone wewe una kikosi gani ambacho unahisi Tanzania leo kinaweza kikawa na ushindi, kikapata ushindi. Asante.